Sitaki kukuona na wewe mwanangu, ukimuona huko mfukuze kama mimi nilivyokufukuza. Lakini bado tu anisikii yule mama Hadija, sisi nimfanyeje? Yaani hata sielewi. Mama Hadija na mwanangu sio niwafanyeje jamani? Hebu nisaidieni. Mtoto gani asosikia? Sasa yeye kama anataka kujiua, jiue. Kwani wale wanaokufa wote makaburi watu wanapenda kufa? Hawapendi kufa. Sasa yeye kama anataka kujiua na hajiue. Lakini mimi neno langu ndio hilo hilo. Simtaki Mama Hadija, nishasema sitaki. Naomba unisikie ninavyokuambia, simtaki Mama Hadija. Umejiua, umejinyonga, sitaki. Kama unataka nitakutafutia mwanamke. Kama hutaki unamng'ang'ania Mama Hadija, na mimi ndo nakwambia sitaki. Kama ulilala kwenye tumbo langu, kuwa na Mama Hadija.
Kwa nini wasishtakiwe?
Kushtakiwa kwa mwenyekiti? Sijaenda kwa mwenyekiti bado.
Kwa nini sasa? Labda ndio maana unawafuga fuga, ndio maana wanakuwa waviburi.
Eti basi hilo swala nitalifanyia kazi.
Na unasemaga siku zote nitampa taarifa babake. Siku ile ulimpa taarifa kwamba
Babake mimi nimemwambia. Babake akasema basi mimi nitakaa naye Osam, nitamwambia. Na babake kakaa naye kweli, kaongea naye, kaitikia tu, kamuitikia babake haya. Lakini sasa ndo nashangaa kuongea naye tu siku ya pili nashangaa Mama Hadija anakuja anamuita.
Mimi nampenda, ndio maana kanifuata na yeye ananipenda.
Osam na baba mliongea nini?
Baba tu kaniambia vipi, mbona unamrudia Mama Hadija? Nikamwambia nampenda.
Semaje?
Akusema kitu tu, akasema basi poa, nitaongea na mama yako vizuri.
Na maana baba analizika wewe kuwa na Mama Hadija. Nakuona kidume.
Baba ana shida lakini mama
Baba yeye ana tatizo, mama ndo tatizo. Kama babake anakubali, kwa nini wewe unakuwa shida?
Hamna, mimi sitaki. Mimi simtaki Mama Hadija, sitaki awe mkwe wangu, simtaki. Kwanza kaa ukijua Mama Hadija ni mtu mzima yule. Mtu mwenye umri wa miaka 14 na yule mwenye umri wa miaka 40 na wapi na wapi. Kwa hiyo ndio maana mimi simtaki, na ndio nishamwambia mimi nini simtaki.
Wewe kama wao wanapendana, tatizo linakuwa wapi? Kama huyu anampenda Mama Hadija na Mama Hadija anampenda Osam.
Hamna hapo kupendana, yule mwanamke mshirikina, anampenda nini? Kwa nini asitafute wazee wenzie akaja akampenda mtoto mdogo kama huyu? Wazee wenzie hapo. Yule ni mshirikina, wao wanasema kaokoka, hamna hata alichookoka. Yule ni mshirikina, ana mambo yake, kuna vitu anavitaka kwa mwanangu.
hataki hata kitu, sio hata mshirikina yule pale ananipenda kweli. Sema wewe mama unahisi vingine tu. Na Mama Hadija ameokoka kweli.
Mama anatamani apate hata wajukuu. Sasa kwa Mama Hadija mtapata wajukuu wapi?
Tutapata. Mama Hadija yule kaokoka vizuri, ana neno la Mungu na anamjua Mungu. Mama Hadija hana hata mambo tena akishirikina kama zamani. Yaani mimi nisipokuwa na Mama Hadija mimi najiua.
Nasikia hiyo mama.
Yaani mimi ndo nishamwambia wewe ujiue. Yaani nimeshasema Mama Hadija mimi simtaki, sitaki nikuone na Mama Hadija. Wewe unasema kwamba utapata mtoto kwa Mama Hadija wewe? Mtu miaka 40 utapata mtoto, utapata vipi? Nimeshakwambia mimi sitaki. Simtaki wewe Mama Hadija, nadhani unanielewa, sitaki kuongea. Nishakwambia Mama Hadija simtaki, simtaki. Sasa wewe kama unang'ang'ania ng'ang'ania, na sitaki ole wako nije kusikia uendi shule unazunguka kwa Mama Hadija, yani nakwambia utanitambua. Yani ole wako nikusikie. Manake wewe mimi unisikii, kwa nini mtoto gani usionisikia wewe? Mimi nikwambie nini mpaka unielewe? Sina kukataza na wewe Mama Hadija.
Sasa nampenda sasa.
Unampenda, unampendea nini?
Osam, usifikie maamuzi yani fanya vyovyote, lakini maamuzi ya kujiua ni sio jambo zuri kwanza. Na vizuri bora hata umeliongea. Lakini hilo jambo sio zuri. Wewe tayari ulikuwa na msichana wako.
Mimi siwataki hao, namtaka Mama Hadija. Yaani hapa hamna chochote, hamna nini. Hapa ni Mama Hadija.
Mara ya mwisho mlipokutana na Mama Hadija mliongea nini?
Tumeongea si tushaelewana kila kitu.
Nini mlichoongea kikubwa?
Sikaniambia tukaishi kwake. Kasema haya.
Yeye mara mwisho tulipokuwa na mimi alikataa kabisa, akasema hapana Osam, siwezi kuwa na wewe kwa sababu mimi nimeokoka, mambo Mungu aniepushe.
Alinitafuta kwa muda wake, akaniambia tukaishi kwake, na alikuja nyumbani kufuata vitu vyangu tuondoke.
Sasa kwa Mama Hadija ukujui kwa nini usingetorokea basi kama ndio hivyo.
Yeye kaja sikajiamini, kaja kafuata vitu pale nyumbani tuondoke. Ndio hivyo, na ikielekea mimi naondoka.
Na mama anakuzuia lakini.
Mama hataki kabisa.
Ndio hataki, mimi naenda hivyo hivyo.
Mama hataki mkwe.
Sitaki huyo vitu anavyovifuata alivyokuja kuvifuata yeye kaviweka kule au alivinunua hivyo vitu. Vitu gani alivyovifuata hizo nguo zako si akununulie kama anakutaka. Akafate vitu vya nyumbani yeye vya kwake. Ndio nishasema sitaki. Umenielewa? Sitaki, sitaki, sitaki. Simtaki wa mwanamke, nadhani unanielewa. Sirudii tena.
Shule vipi?
Fresh naenda.
Na unajifunza unaelewa?
Naelewa.